Naitwa Paulo Azizi Matengo. Mimi ni nashughulika hapa stendi kama dereva. Tunashukuru kwa kuona kwamba sasa hivi stendi wametuwekea taa kama nne hivi. Hapo mwanzoni hakukuwa na taa. Kwa hiyo kama unaona sehemu ikiwa hakuna taa kuna kiza, kwa hiyo usiku tunaweza kufanya shughuli zetu vizuri, hasa umeme unapokatika wa kawaida. Lakini hizi taa za sola zimekuja kuweka kidogo unafuu. Na kama endapo wataboresha kwa kuzidi kuweka taa nyingine kwa upande unaofuatia, utakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kwa hii hatua ya mwanzo nashukuru sana kwa mwekezaji wa hizi taa aliyetuwekea hizi taa, kwa sababu sasa shughuli zetu tunazifanya usiku mchana bila wasiwasi. Kwa kweli kwa hilo tunashukuru sana. Mwekezaji wa hizi taa nasikia ni Mheshimiwa Hamoud. Sasa kama Mheshimiwa Hamoud amefanya hili, ni amefanya kitu kizuri. Amefanya kitu kizuri sana kwa sababu tunamfahamu utendaji wake alipokuwa katika jimbo, tunafahamu namna ambavyo anawiwa na watu wake wa Kibaha Vijijini. Kwa kweli mimi nilikuwa niliposikia nikasema hakika huyu bwana anatufaa sana na ametusaidia sana. Kwa hiyo tunaomba awe na moyo huo unaoendelea kuweza kuwekeza vizuri, asiangalie kwamba huu ni wakati gani, bali yeye aangalie wananchi wa hapa wanataka nini, na kama anapopata fursa zaidi basi aendelee kufanya zaidi ya hivi anavyofanya. Kwa hilo tunashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Hamoud, tunakupa hongera na tunakutia moyo. Ulianza tangu mwanzo, tunafahamu jitihada zako na hata sasa ulikofikia tunafahamu jitihada zako. Kwa Mheshimiwa Hamoud Juma, amekuwa mtu wa tofauti sana. Amekuwa mtu wa tofauti kwa sababu hata alipokuwa sio mbunge tulikuwa tunamuona kwenye maeneo mengi akijumuika na jamii. Tunamuona kwenye shughuli za misiba, tunamsimamisha, tunazungumza naye masuala na changamoto mbalimbali za jimbo, kwenye michango ya hiari alikuwa akishiriki. Hata wakati fulani ameenda kushiriki mchango wa ujenzi wa sekondari, na bado tulipokuja kusikia tena na kwenye taa amehusika, basi tunaona namna gani huyu mtu ni wa tofauti kiasi chake. Kwa kweli bado tunamkubali, tunaona ni mtu anatusaidia. Kwenye kumisi bwana, tunammisi sana. Tunammisi sana kwa sababu hatumisi kwa sababu kwamba haonekani, anaonekana sana. Tunammisi kwa sababu ya utendaji wake. Wakati wa utendaji wake tunaufahamu ulivyokuwa, na sasa alipoondoka, tulisema basi tusubiri huyu aliyopo naye tufanye naye kazi. Tumefanya naye kazi, lakini bado tunamuona hata alipoondoka bado hakuwa na kinyongo juu ya jimbo lake. Sasa mtu wa namna hiyo ni mtu wa tofauti sana. Ni mtu ambaye kwa kweli sio wa kawaida, ambaye hayuko kwenye jimbo na alishaondoka, lakini bado anasema hapana, na watu pale Kibaha Vijijini, anarudi kufanya hiki na kile. Kwa hilo tunamkubali. Tunamkubali, tunampa hongera, aendelee na moyo huo huo aliokuwa nao. La faraja na ombi kwake, moyo alionao ndio tunazidi kuomba uwe hivyo hivyo ulivyokuwa nao. Afike, atusikilize pale ambapo tuna shida, tukimwambia atusaidie. Tunafahamu ana mengi ambayo anataka kuwafanyia watu wa Kibaha Vijijini, lakini asiangalie wakati, atufanyie. Inshallah Mwenyezi Mungu huko mbele tutafikiria vinginevyo.
Mimi mfanyabiashara wa hapa Mlandizi. Tunashukuru alioweka taa hizi, mbunge wa zamani Hamoud katuwezesha kutuwekea taa, ni mwanga wa nani, na tunashukuru pale alipoweka. Tunataka tuongeze na hapa akituwekea ndo nani kabisa itaendelea kwa mwanga, unatusaidia kwa biashara zetu. Na hata sasa hivi tunataka barabara tuendelee kutuzibia zibia mashimo haya. Baada akatuwekea vile, na hata hivi naona hataweza kwa masuala haya yanavyoendelea. Tunamshukuru sana na tunampa pongezi sana kwa nguvu zake, tupo naye pamoja. Hajatuacha kwa sana, japo alikuwa mbunge wa zamani na mpaka sasa hivi bado anatubeba, tupo naye vizuri. Tunamshukuru sana kwa hilo.
Tembelea maeneo ya Mlandizi katika mkoa wa Pwani katika wilaya ya Kibaha. Nimekuja kuzungumza na wananchi wa Mlandizi stendi, lakini pia wafanyabiashara wa maeneo haya kuhusiana na taa za barabarani zilizowekwa katika stendi hii. Wataenda kutuelezea kabla taa hizi hazijawekwa hii stendi hali yake ilikuwaje, lakini baada ya kuwekwa hizi taa zimekuwa na msaada gani? Twenzetu kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi.
Mlisho.
Unajishughulisha na nini?
Bodaboda.
Baba unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Rajabu, najishughulisha na bodaboda, chombo cha moto kama usafirishaji.
Abiria mnapakia kutoka hapa kupeleka wapi?
Sehemu mbalimbali.
Kama
Zahanati, Ganga, Bwawani, Msongola hadi sehemu mbalimbali tunawasafirisha abiria.
Niona stendi hapa imepambwa imependeza kwa taa. Hali ilikuwaje kabla ya kuwekwa hizi taa?
Kabla hizi taa kulikuwa stendi hapa hakuna taa, ni giza. Ila tunamshukuru Mheshimiwa mbunge mstaafu Hamoud kwa kutuletea hizi taa.
Kwa mbunge mstaafu ndio aliwaletea hizi taa.
Ni mbunge mstaafu.
Hongereni sana.
Haya, asante, nashukuru.
Na baada ya hizi taa hali ikoje sasa hivi?
Sasa hivi mwanga tunashangaa hata Mlandizi yetu kidogo inaonekana inapendeza.
Biashara zinafanyika usiku.
Biashara zinafanyika, tunaonana vizuri kama hivi.
Kwa taa zimesaidia.
Zimesaidia sana.
Aneno
Tunaomba tumalizie na kule kulikobakia.
ombi lenu kwamba aendelee kuziweka kule.
Zie mpaka mwisho kule biti kutokea kwenda Morogoro bwana, tumalizie taa.
Kama ngapi?
Hapa sasa tujajua tathmini yake, na maana hata zikipatikana mbili au tatu zinaweza zikafika pale, basi sisi tutamshukuru Mungu. Maana hili ni ombi.
Okay. Nakushukuru sana.
Haya, asante.
Baza vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema, unatuambiaje kuhusiana na hizi taa?
Nashukuru Mungu au namshukuru mbunge wa mstaafu Abdi Juma katuwekea taa hizi zinaendana na stendi, sio mbaya sana, kwa sababu stendi sasa hivi mwanga tunaonana kama kawaida, na ujue taa zikiwepo na vibaka tofauti vinajua vinapungua kidogo.
Kwa sababu abiria kushuka kwenye gari unamuona.
Abiria akishuka kwenye gari tunamuona, na sitosha kwamba tumeomba tu ombi ya malizia na upande wa pili kule kama paka mwisho, hata kama taa mbili pale inaweza ikatosha kule. Wao na moyo huo, ili mradi mambo yaendelee.
Okay, nikushukuru sana.
Na nashukuru, asante sana.
Wewe nani kiongozi?
Bwana, naitwa Mkuji Gado.
Ngulugado.
Yeah.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Shughuli zangu mimi za kutafuta tafutia watu vyumba mtaani. Sina kazi maalum, kazi yangu ndio hiyo hapa, kupatia riziki ya wanangu.
Mimi nataka chumba ndapata.
Chumba kinapatikana mitaa moja ya Keni huko bondeni huko.
Wapi? Lakini nataka chumba kile cha bei yetu ya Kitonga, sio
Ndio 20 15 unapata, ila ukubali
20 15 mbali. 7,000.
7,000 huwezi kupata.
Kwa nini?
Ujenzi sasa hivi gharama vitu viko juu sana.
Ujenzi wa gharama. Bwana wewe stand ya Magereza ni mwenyeji.
Ndio.
Mimi nataka kujua kuhusiana na hizi taa. Zamani au ilikuwaje kabla hizi taa hazijawekwa?
Hizi taa zinasaidia kutokana na zamani kuwakiza hapa. Hata abiria ya gari inayochelewa kurudi kufika usiku saa 4, saa 2, saa 3 usiku, maanake vibaka wanawasogelea. Ndio ushangaa simu yake akachomolewa. Lakini sasa hivi mtu akishuka hapa anaonekana kabisa yule ameshuka. Mtu anayezungukia dereva boda boda anaweza kumuona au dereva taxi akamwona yule alikuwa fulani. Kwa hiyo kusababisha mtu akachukuliwa mtu kutokana na ameonekana amchukulia mtu simu au amchukulia mtu hela. Sasa hivi mtu akishuka hapa kuna usalama kabisa, unaonekana kabisa hizi taa zinamulika yule fulani, yule Juma au Selemani au Saumu.
Kwa matukio ya uhalifu yamepungua kutokana na hizi taa.
Kutokana na hizi taa hizi. Sababu wengi wakiwashuka usiku, bwana nimeshuka nimepona simu yangu, kutokana na kiza anaposhukia hapa gari kimshusha anaondoka, amwangalii. Sasa akishashuka sasa hivi anaonekana kabisa huyu mtu ameshuka hapa, amevaa nguo fulani. Wale mabodaboda walikuwa wamepaki na wale madereva taxi walikuwa hapo mpaka mwisho mwisho saa 4 saa 5 wanaona kabisa fulani ndio kuja hapo. Sababu watoto wa Mlandizi wengi wanafahamika fahamika. Unajua kabisa huyu mtoto wa mzee fulani au mtoto anakamta fulani. Huyu bwana ndio amchomoa simu au amchomoa hela huyu kijana.
Zimekuwa nani?
Kwa kweli mimi sijui, lakini inasemekana ni mtu tu wa kawaida tu, sio kama na serikali wala nini, mtu wa kawaida ndio ameweka hizi taa. Zinasaidia kusema kweli.
Mtu wa kawaida.
Sifahamu kusema kweli kwa hiyo.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Sawa sawa brother.
Ila ile issue yangu zingatia muhimu sana.
Hiyo ya geti.
Ile ya geto muhimu sana.
Hamna shida utapata.
So unajua tena mageto yetu sisi.
Ndio.
Haya bwana.
Hamna shida.
Bwana mambo vipi?
Safi blaza, kwema.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Nuru, mkazi wa Mlandizi.
Mkazi wa wapi? Unajishughulisha na nini?
Mimi kazi zangu zipo stendi.
Aziko stendi hii. Kwa hiyo hapo una stendi unaijua vizuri.
Naijua vizuri sana.
Zamani hapa palikuwaje? Maana sasa hivi naona kuna taa nini panapendeza.
Kidogo zamani na sasa hivi tofauti. Sasa hivi kidogo mazingira kwamba yanaridhisha, tofauti na mwanzo.
Yanaridhishaje?
Panapendeza, kuna taa ng'ambo moja kama hivi unavyoziona. Tulihitaji kwamba utuwekee ng'ambo moja kwamba mambo sio mabaya, mazuri, kwamba angetuwekea na ng'ambo ya pili pia kidogo mambo yangekuwa mazuri zaidi.
Ina maana taa zilipokaa upande ule, lakini pia ombi lenu mlitamani taa zingekaa na upande ule.
Ili kwamba zitoe mwanga mzuri kabisa, kwamba tuonekane au tuonane.
Kwa sasa hivi mnaonana lakini.
Sasa hivi tunaonana, lakini bado zaidi yani.
Umesema nani? Kuna mtu mmoja aloweka nani?
Aliweka taa, kusema ukweli, aliweka taa mimi sijamjua nani.
Hujamjua. Lakini umesikia mtu mmoja
Mtu mmoja lakini sijamjua nani ndio kakataa.
ndio kaeka hizi taa. Basi wewe mtu mmoja mwambie bwana tunahitaji na upande ule kule ule tupate taa.
Na ndio lengo langu kwamba nimekuja hapa, mtu mmoja kama ananisikia au kama ataniona,
Angalia kule sasa.
lengo langu kubwa kwamba atufanyie na msaada kule, hata kama sio yeye, kama kuna mwinginewe zaidi ya yeye, tutashukuru kwa hilo.
Maana ikikaa upande wa kule na stendi inakuwa inapendeza zaidi.
Stendi inakuwa inapendeza zaidi na watu tunaonana.
Ah, okay.
Kwa heri.
Nikushukuru bana.